Nataka nimuhakikishie mheshimiwa mmoja hapa kwenye chama, yeye ndo mtendaji mkuu kwenye chama kwa upande wa Zanzibar. Anapokwenda kusema kwamba kuna watu tumewapa ubalozi hapa, tumewapa sijui uwaziri hapa, lakini hawa ni walevi tu, kwenda wazimu hawa, hatuna haja hata kuwajibu. Nataka nimhakikishie kwamba mwenda wazimu wa mlevi haijui New York City iko wapi, na mlevi mwenda wazimu akishafika huko New York huko hajui Columbia University iko wapi. Na nataka nimwambie tu kwamba asitumie mbinu za kike, mbinu za jikoni, mbinu za harusini kumsema mtu ambaye anatambulika nchi hii. Yeye afanye kazi zake aliyopangiwa, na mimi naweza kusema, nataka wananchi wote wanisikilize kwamba nashangaa mtu wa aina ile alifikafikaje hata akaaminiwa akapewa kazi ya mtendaji mkuu wa CCM Zanzibar bila kuangalia background yake, maana hakuwa vetted, hawakutizama huyu atoka wapi. Ana historia mbaya na chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Na pale alipokaa, namuomba mwenyekiti kupitia vyombo vya habari, ukifika wakati mwafaka, asikurupuke. Ukifika wakati mwafaka, akipata mtu mzuri anaweza kusaidia, basi yule amchukue huko huko Dodoma wakampigie msasa. Huyu hana uwezo wa kukamata nafasi kama ile, na mfano wake ndio huo, kuwapiga watu vijembe. CCM haina nafasi ya kupiga watu vijembe. Tunawaambia watu ile sera yetu inafahamika, ilani yetu inafahamika. Unamwambia mtu kwa jina kwamba hilo sio sera yetu, naye aliwajibika afanye hivyo. Kwenye hili nashauri kwamba itapofika 2025 wagombea wote waliogombea miaka 5 iliyopita, chama kina haki ya kupitia tena. Hata makamu mwenyekiti wa CCM hapa Zanzibar katika mizunguko yake huko katamka hivyo kwamba tunajiandaa sasa hivi kwenda katika uchaguzi wa 2025, na nakubaliana naye kwamba huu si wakati wa kuanza kutukanana, wa kuanza kuwatafuta walevi, kuanza kuwatafuta wenda wazimu, kuanza kuwatafuta wachawi. Huu ni wakati wa CCM kuwa na mshikamano, kunajipanga 2025. Na akaendelea kusema, nimepata habari huko kwamba kuna wabunge na wawakilishi hawaelewani. Mbunge anafanya kazi serikali ya Mapinduzi sasa, lakini mwakilishi anafanya kazi ya serikali ya Mapinduzi sasa. Na huo ukiwa rais wa Zanzibar, kama anavyofanya rais wetu, anafanya vizuri tu kusema lazima mbunge na mwakilishi mshirikiane, kwa sababu mimi huku nahangaika kutaka kuletea mapinduzi upande huu wa muungano, na nyinyi wabunge mchangie. Lakini nimelipenda zaidi ile alosema kwamba hatuwezi kuwaondoa wazee, lakini inapofika 2025 tuna haki ya kukaa kitako kwenye vikao halali vya chama na kwanza tuwajadili tena upya. Kwanza alifikaje huyo? Tukimwona anafaa anaendelea, tukimwona hafai tunamwambia kaa pembeni, pumzika, atakuja mwenzako kutusaidia. Lalamiko kubwa hapa Zanzibar ni kwamba zinatolewa tenda hapa za mabilioni kwa mabilioni, lakini unamuuliza mtu hii tenda ilitangazwa lini? Wenye kutangaza tenda ni nyinyi watu wa magazeti. Waziri mhusika ana haki ya kukuiteni kukwambieni kwamba hapa kutakuwa na tenda na tenda, katieni kwenye magazeti, katieni kwenye TV, katieni hapa, na hizo tender documentation mtazikuta pale fulani. Sasa mabilioni mabilioni yanatumika hapa, pengine pesa nyingine hizo zimeletwa kudhibiti COVID. Sasa kuna fedha zimeletwa hizo, madhumuni yake ni hayo. Unasikia zinatolewa tenda hapa, tenda zenye za siri. Ukienda ukiuliza tenda hii kapewa nani? Imepewa kampuni yeye. Na tenda ile kapewa nani? Ikapewa Balozi Karume. Na tenda ile kwa Balozi Karume. Na tenda ile nyingine Balozi Karume. Na tenda ile Balozi Karume. Sasa unauliza kulikuwa hakuna washindani wengine? Na hakutangazwa. Kapewa Balozi Karume kwa sababu mkuu wa nchi kaagiza kwamba huyu mtoto mzee wetu mpeni. Sasa hatuendi hivyo. Huyu mtoto wa mzee wetu kama anataka tumpe tenda au tumpe kazi au tumpe nafasi yote, aoneshe kwamba uwezo huo anao. Haya mambo lazima kama ulivyosema tuende tuiangalie tena katiba, tuangalie tena sheria zetu, tuangalie regulatory environment.
Kwamba kila mmoja anakuja katika shughuli za kufanya biashara hapa Zanzibar anatendewa haki kama yule mwingine. Upande wa bara kule naona wanafanya vizuri. Hapa naona mtu anakwambia kabisa kwamba mimi nitakupeleka hapo panapohusika, lakini wewe nipe changu mapema. Na ni jambo la kawaida. Sasa mambo kama haya ni mambo ambayo hayakubaliki na yanavunja nguvu za wawekezaji. Mtu ambaye alikuja akaingia kunako tenda hapa, anaingia kunako zabuni hapa, anaingia kunako tenda hapa, anaomba naye aingie kule, anashinda yeye ile tenda, anafanyiwa evaluation kwamba kazi anaweza kufanya haweza, inaonekana haweza kufanya kazi ile, anaambiwa aweke fedha za dhamana, anaweka kila kitu, anafanyiwa, inaonekana sawa, alafu anafanyiwa correction, yani ya zile hesabu uliosema utafanya shughuli hii kwa shilingi milioni 1, ni kweli? Anakwenda kuangalia kule kwa exactly shilingi milioni 1, alafu anaambiwa wewe umekosa, anapewa yule anatoa bei kubwa ya mwisho. Kwa sababu gani? Kafanyiwa corrections. Sasa hivyo ni vitendo vya uhalifu, na watu wanaofanya mambo hayo lazima washtakiwe kwa kosa la jinai. Mmoja pale tukaambia, tunakuulizeni swali hili, mnaonaje? Hapana, tunakwenda kwa wawakilishi wao, kwa lugha ya Kiingereza wanaita deputies. Maana wewe mwenyewe hupo, deputy wako yupo, unaipeleka kule, nasema budget iliyopendekezwa ndio hii. Wale wana haki kusema hapa natoa shilingi hapa, mbona pesa nyingi zinatumika katika ulinzi? Mwingine kula sala ulinzi wenyewe, ongeza pesa. Ile ndio demokrasia yenyewe. Ile bajeti iliyopitishwa pale ndio mnakwenda kuitekeleza, lakini haiwezekani bajeti iliyopita pale, mshahara wa katibu mkuu huku ni shilingi 100, yeye huku mnamlipa 1,000, mnasema ndio tulivyoambiwa na Mheshimiwa Rais. Hapana. Amri kama hizo ziliweza kufanyika hapa Zanzibar baada ya mapinduzi. Baada ya mapinduzi hapa, kazi ya kwanza iliyofanyika baada ya mapinduzi ni kuifuta kabisa katiba ile tulitoka nayo Lancaster House London. Tukaiondoa. Tukasema rais hapa sasa anaendesha nchi kwa decrees. Lakini 1984, miaka 20 tu baada ya mapinduzi, tulikubaliana wenyewe kwamba tunaunda katiba. Rais wa mwanzo Zanzibar hakuapishwa kwa katiba. Katiba gani kaapishwa nayo? Kaapishwa tu kwa Qur'an kwamba yeye atamcha Mungu, atende haki. Lakini Mzee Jumbe alipoingia 72 mpaka mwaka 80 ndio alioanzisha Baraza la Wawakilishi. Sasa nataka kuwasikiliza wananchi wanasemaje. Alipoanzisha Baraza la Wawakilishi na yeye akagombea urais. Aliposhinda urais mwaka 1980 aliapa kwa katiba ya muda. Mwaka 1984 tukatengeneza katiba permanent. Kwa hivyo sasa hivi kitu chochote kitatangazwa na serikali, wewe una haki, si lazima uwe mwanasheria au mtafute mwanasheria kusaidia. Raia tu una haki kuisoma katiba. Hili lilitangazwa huko nyumba kuu, nyumba kubwa, inaendana na katiba. Kuna mambo chungu yanatangazwa hapa hayaendani na katiba. Kuna mambo yanapita hapa katika nchi hii mengine ya kusikitisha kabisa, hayaendi na katiba. Katiba yetu ya Muungano, katiba yetu ya Zanzibar inasema hasa, nafikiri katiba ya Zanzibar ukienda ibara ya 12 mpaka ibara ya 13 inasema wazi kabisa kwamba raia wa nchi hii ana haki kutoa maoni yake saa yoyote anayotaka. Na ikiwa katika maoni yake yale kamsema rais, kamsema makamu wa kwanza, kamsema makamu wa pili, kamsema sijui waziri kiongozi, kamsema sijui waziri, anayo haki ya kufanya hivyo kwa misingi ya katiba na sheria. Na ikiwa imeonekana na serikali kwamba huyu mtu ni mkorofi, anataka kututenganisha, kutuharibia hali yetu ya amani na utulivu, katiba hiyo hiyo inatoa provisions, kuna sheria zake, mnakwenda kwa Attorney General, si mnakwenda kwa jaji mkuu. Jaji mkuu yeye hawezi kutoa hukumu hizo kwa lugha ya Kiswahili na kwa lugha ya Kiingereza. Haisemi kwamba uamuzi wa mwisho unakuwa ni uamuzi wa CCM. Hapana, uamuzi wa mwisho ni wa mwenyekiti. Sasa ikiwa yule mwenyekiti alifanya uamuzi huo akasema kwamba hapa anayegombea nafasi hii ni huyu, mkitaka ndo huyo, msipotaka ndo huyo, tunaendelea naye kwa sababu ni mwenyekiti wetu. Lakini tukuja kuambiwa kwamba yule mwenyekiti alifanya maamuzi yale kesha kufa, na watu wanakwenda kuangalia kaburi, kweli kesha kufa, keshazikwa. Mna haki kujiuliza yale maamuzi aliyoya bulldoze huyo, tunaendelea nayo? Ikiwa ni uamuzi wa chama kama tunaendelea nao, safi. Sisi ni wanachama, sisi kazi yetu kupiga kampeni na kupiga kura, tunafuata. Lakini tukija tukiambiwa kwamba mwenyekiti sio hili tu, Yako mengine yote mengine alituvuruga vuruga huyu. Yako mazuri mengi kayafanya, lakini kuna mengine katuvuruga vuruga. Kuna mawaziri aliwatimua kazi bure. Kaja mwenyekiti mwingine wa chama, kunako chama kabadilisha. Anasema yule mwenyekiti aliyepita aliwahi kusema kwamba waziri yoyote hana ruhusa kugombea nafasi ya NEC. Mwenyekiti mpya akasema hapana, mimi sitofanya uamuzi peke yangu, nauliza kamati kuu. Kazungumza kamati kuu, kamati kuu sasa tuende halmashauri kuu. Halmashauri kuu kumekuwa na wapiga kura wanasema hapana, turejeshe utaratibu ule ule. Mwenyekiti aliyepita alipotoa amri tu ile kwamba mawaziri wasigombee nafasi za NEC, alivunja katiba, katiba ya chama. Kwa hivyo limerekebishwa lile. Watu wana haki ya kuuliza. Katika hizi nomination ambayo alitoa yule mtu mmoja single handedly, mkono mmoja tu anasema huyu ndo huyu ndo huyu, mkitaka huyu. Tunayo haki kwa muono wangu mimi, na mimi nakwambieni hili kwa sababu mambo haya ya siasa nimeyasomea, mambo ya ubalozi nimefanya kazi ya ubalozi, nimekuwa mpaka mkuu wa mabalozi. Mimi naweza kuwa mshauri mkuu wa rais mambo ya kimataifa.